Okay, habari ya weekend. Leo ni siku nyingine tena ambayo nilipenda kufundisha kitu kingine tofauti ambacho kinahusu elimu ya BBMA ambayo inajumuisha Bollinger Bands and Moving Average. Tunazitumiaje katika ku hunt market au katika trade market ya forex. Na imani utaenjoy ukiifuatilia vyema na ukaifuatilia namna inavyofanya kazi na ukaielewa, itakusaidia zaidi. Sasa huyu ni USD JPY. Naomba usubscribe channel hii, itakusaidia kwa mengi mengi. Huwa nafundisha vitu vikubwa kidogo ambavyo vingeweza kukugharimu hela nyingi, lakini navifundisha for free. So just enjoy to be a member of FBI 255. Karibu sana na imani utaenjoy. Sasa tuangalie, huyu ni USD JPY, na chati yetu ni daily time frame tu ambayo inatuonyesha hapa. Sasa nataka nivionyeshe vitu ambavyo kidogo vinatumika katika elimu ya BBMA kabla sijasonga mbele, ujue ni vitu gani ambavyo unaweza ukaanza ukawa unadili navyo wakati unadili na BBMA. Tutadili na vitu vingi kidogo, lakini nitarekodi baadhi ili vingine nitavimalizia katika video nyingine itakayokuja. Sasa ukiangalia BBMA tutadili na vitu vikuu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa tutaangalia kitu ambacho kinaitwa extreme. Kitu cha pili tutaangalia kitu ambacho kinaitwa MHV. MHV market missing volume, tutaiangalia hicho kitu. Alafu kitu cha pili tutaangalia kitu ambacho kinaitwa TPM au TPW. TPM take profit mandatory. Alafu kitu cha au TPW au TP take profit wajibu. Hicho inatakiwa ukijue kwamba kinahusikaje katika unapokuwa unapotumia Bollinger Bands katika trade market yako. Lakini pia tutaangalia kitu ambacho kinaitwa candlestick direction. Alafu tutaangalia kitu kinachoitwa strong candlestick direction. Alafu tutaangalia kitu ambacho kinaitwa candlestick momentum. Utakijua vipi na utakitambuaje ukiwa kwenye market. Tutaangalia kitu kinachoitwa entry na tutaangalia kitu kinachoitwa re-entry. Hivyo ni basic sana ambavyo inatakiwa vitambue katika biashara ya forex. Mengine yatakuja. Sasa ukiangalia chati hii tutataja sifa baadhi ya hivyo nilivyovitaja. Ukitaka kuangalia kwamba ukiangalia mistari yangu hii ni Bollinger Bands. Huu hapa, huu hapa na huu hapa. Tunasema tunakuwa na Bollinger Bands. Hiyo ni indicator. Ukiingia kwenye indicator, ukiingia kwenye insert hapo kwenye simu yako utaona kuna ukibonyeza ile F utaona kuna kitu kimeandika indicator pale, utaona kitu kimeandikwa Bollinger Bands and moving Bollinger Bands tu, utaiona hiyo hapo. Moving average utaseti baadaye. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye indicator kama unatumia PC, alafu baada ya hapo utakuja hapa imeandikwa trends. Kwa nini imeandikwa trends? Kwa sababu ni indicator ambayo inatumika sana kushow the trend of the market, kwamba trend yangu inaelekea upande gani. Sasa ukija hapa pia kwenye trend ndio utakapozikuta Bollinger Bands and moving average ambazo ni hizi hapa. Ukibonyeza hapa utaona setting zake ambazo period utaweka 20, deviation utaweka ni 2 deviation 2.000 that is. Alafu kwenye shift baki hivyo hivyo 0, na pia kwenye apply to close iwe hivyo. Rangi style, rangi hapo utaweka ya aina yoyote ile, alafu kisha apply okay. Utaiona mistari mitatu ya namna hii, kutauona huu hapa, huu hapa na huu hapa. Kwa hapo utakuwa umeseti Bollinger Bands and moving average kwenye chati yako. Sasa je, hizi Bollinger Bands zinatumikaje katika biashara ya forex au katika chati yako? Kitu cha kwanza ujue kwamba Bollinger Bands ni zone. Kama unavyo apply resistance au wengine wanasema supply zone, wanatumia hivyo.
Lakini sasa pia kuna hii hapa ya katikati ambayo tunasema ni mid BB. Tunasema tuna aina tatu za Bollinger Bands ambayo tuna top BB, mid BB na low BB. Top BB ndio hii tumesema ni resistance, alafu hii ya kati tunasema ni mid BB ambayo inatumika kama control price. Kama hujazipata notice zangu, jitahidi uzipate kwa sababu hivyo vitu nimevielezea kwenye notes hapa na display tu kuonyesha video yake namna ambavyo vinaonekana ili watu waelewe vizuri zile notes ambazo nilizitoa. Kwa hii ni mid BB ambayo tunasema inatumika kama control price. Tuliona control price namna inavyoweza kutumika na ni namna gani ambavyo unaweza ukaiapply ili upate profit katika biashara ya forex. Kumbuka hapo tulisema ni sehemu ambapo unaweza ukawa unachukulia faida kulingana na sehemu ambayo umeingilia. Sasa umeingilia either ni kwenye extreme au kwenye MHV au setup yako ni strong kiasi gani, lakini na wale ambao ni scalpers, scalping method wanatumia sana control price katika kuchukua faida yao kwa sababu hawa hold muda mrefu, na market ikifika kwenye control price huwa ina retest mara nyingi sana, huwa ina retest alafu kisha iendelee na safari yake. Either inaweza ikarudi kabisa sehemu ambayo imetokea. Kwa mfano kama ulikuwa una buy au una sell, kama una buy inaweza ikarudi kwenye kusell, kama ulisell inaweza ikarudi kwenye kubuy kama imefika kwenye control price ambayo ni mid BB. Ina matumizi yake mazuri tu. Pia tuna lower BB. Lower BB inatumika kama support, wengine wamezoea kuiita demand zone. Sasa hii demand zone ni sehemu ambayo ni support, especially ni special kwa kubuy, na wengine huwa wanabuy pasipo kuangalia vigezo vingi, sio kubuy tu kwenye support. Unaweza ukasell kwenye support na ukawa sahihi kulingana na vigezo vya support yako, vina vigezo gani, setup gani imepatikana kwenye support yako. Unaweza ukajikuta kwenye support unakutana na setup ya kusell continuation pattern, pia ukafanya nini, ukafanya maamuzi ya kuisell, lakini ipo kwenye support. Vitu vya kuzingatia ili uweze kubuy kwenye support vipo vingi na vingi nimeelezea kwenye video zangu zilizopita huko, lakini ukizifuatilia pia zinaweza zikakusaidia, na kuna mwendelezo wa vitu vinavyokuja kuhusu Bollinger Bands and Moving Average, yani BBMA. Kwa na kusi usikose kusubscribe hii channel, itakusaidia katika mambo hayo, na wasambazie na wengine huko waweze kusoma elimu hii for free. Ni bando lako tu ndo litakalo kufanya usome, ili tusonge wote, tusiwe traders ambao tuna nyanyasana katika huu ulimwengu ambao kila mmoja anaweza akatengeneza faida pasipo kukupa mtaji. Sasa sikupe mtaji, ni kwa nini nikuonee wivu au kwa nini uhangaike sana na mtu ambaye hakupi mtaji? Sasa masimango ule kujimwamba fai hakufai. Tumia elimu yako kupata hela yako, kisha mambo yaendelee. Ukiweza kumsaidia mtu msaidie pasipo kujimwambafai au kuona kwamba wewe ndio wewe, hawezi kuwa yeye pasipokuwa wewe. Hapana, just go, wewe uende kama ulivyo na yeye aende kama alivyo. Cha msingi kama kuna kusaidiana kupo, tusaidiane. That is. Sasa hapa tuangalie, tuanze na kitu ambacho kinaitwa extreme. Ukiangalia notes zangu kule kwenye notes ambazo nime explain what is extreme, nimesema extreme ni sehemu ya market ambapo inakuwa imefikia mwisho, ni kilele ambacho market inakuwa imetembea imefikia. Labda kama ilikuwa ina buy ndo imesell, ilikuwa ina buy imebuy mpaka mwisho, mpaka kwenye resistance ambayo tunasema ni strong resistance, imefika kwenye resistance ya mwisho, kwamba pale tunaweza tukapata nini, sell setup. Sasa hiyo inakuwa inatuonyesha kwamba market inakuwa na dalili, ni dalili ambayo inatuonyesha kwamba market yetu inakuwa imefikia ukingo wa kubuy au kusell. Sasa extreme unaweza ukaipata sehemu ya juu ya top BB au kaikuta kwenye lower BB. Kama market ilikuwa ina buy, maana utaikuta extreme ipo formed kwenye top BB. Kama market ilikuwa ina sell, maana utaikuta extreme ipo kwenye lower BB. Sasa pia feature ya pili au dalili ya pili, utaona kwamba market nani candlestick, unakutana na candlestick reversal katika lile eneo, aidha kama ni kwenye lower BB au kwenye top BB, utakutana na candlestick reversal. Candlestick zinaweza zikawa doji, zinaweza zikawa evening star, zikawa morning star, ikawa railway track, ikawa marumaru. Ni candlestick nyingi zile reversal candlestick utazipata maeneo haya hapa. Lakini pia hizo candlestick Na hii ndo sababu inatakiwa izingatie kwa kina, kwa sababu ndio itakao kutofautisha kwamba hii ni extreme na hii ni MHV. Utakutana na extreme. Extreme yenyewe sifa yake kuu pia inakuwa candlestick zile ambazo ni reversal candlestick zimejifunga nje ya mid ya lower BB au nje ya top BB. Kama ni market ilikuwa ina sell, maana utazikuta candlestick reversal zimejifunga nje ya lower BB. Kwa mfano kama hii hapa market ilikuwa ina sell, maana hii ndo extreme yetu. Maana ukiziona candlestick reversal hizi zimefungia nje ya lower BB. Kwa hii tunaiterm as extreme, tunaiita ni extreme. Kwa nini ni extreme? Moja imejiform ikiwa candlestick zipo nje ya lower BB. Alafu kitu cha pili kuna reversal candlestick ambazo zinatuonyesha kwamba hii market nguvu yake ya kusell inaisha, inaenda kufanya nini? Kubuy. Alafu zimejifunga zipo nje ya lower BB. Kitu kingine ambacho tunakiangalia hapa, tunakuwa na moving average, tunakuwa na negative EMA na positive EMA. Naposema negative EMA na positive EMA nitakuja kuzielezea katika video nyingine ambayo itakuja hapo, kuepusha kwamba video nikirekodi yote haya yatakuwa marefu sana maelezo kiasi kwamba unaweza usimalize ukiwa unaiangalia. Pia nitakuwa nimemix vitu vingi kwa wakati mmoja, kunielewa itakuwa ngumu. Lakini tuna positive EMA na negative EMA, ambao positive EMA zinakuwa zina act juu, alafu negative EMA zina act wapi? Chini. Zinazo act juu tunaziita ni positive EMA, ambao panakuwa na EMA ya 5 na ya 10. Tunatofautisha tu kwa rangi, ambayo rangi kwa mfano kama hii ni moving average ya 5 na hii ni moving average ya 10, zina act huku juu. Na pia tunakuwa na moving average ya 5 na ya 10 ambazo zina act huku chini, ambazo pia tunazitofautisha kwa rangi. Lakini pia tuna moving average ambayo ni exponential EMA, ambayo ni mauro EMA, ambayo ni moving average ya 50. Hiyo pia inakuwa na kazi yake. Lakini kazi ya hizi positive EMA na negative EMA, kazi yake kuu ni hii hapa, ambapo tunasema kwamba ukiona extreme unakuta kwamba zile candlestick reversal zimefungia nje, lakini EMA mojawapo kati ya 10 au ya 5 inakuwa nayo imetoka nje ya top BB au lower BB. Kwa mfano hapo ukitaka kuangalia unakuta EMA ya moving average ya 5 ipo nje, imefunga nje na zile nini candlestick reversal ambazo zipo kwenye lower BB. Kwa hiyo hii ni extreme. Hiyo ndio sifa yake kubwa ya extreme. Kwa ukifika mazingira haya hapa unajua kwamba aha, kumbe nipo kwenye extreme. Sasa kama ni extreme hii hapa nifanyaje? Kumbuka tunasema kwamba extreme tuna kitu ambacho kinaitwa signal, alafu tuna kitu kinachoitwa setup. Extreme tunasema ni signal. Signal ni kiashiria cha kukuonyesha wewe kwamba soko kwa muda huu linaweza likageuka, lakini hauna uhakika kama litageuka. Sasa hiyo tunaita ni extreme. Kwa entry utakayoifanya hapo inatakiwa ujue kabisa nimefanya entry kwenye signal. Signal inatakiwa unapofanya entry unakuwa makini kwa kile kitakachoendelea kwenye hiyo soko, kwa sababu bado haijakuonyesha rasmi kwamba hii market inaenda kubuy au kusell. Kwa hapa bado ilikuwa haijatuonyesha kwamba inaenda kubuy au kusell, kwa sababu tumeona extreme tu, alafu MHV hatujaiona. Kwa kama ulikuwa umebuy mazingira haya hapa ya extreme, ilitakiwa uwe makini kwamba ikifika sehemu fulani ambapo tunasema inatakiwa tuweke TPW. TPW unaweza ukaiweka ikawa chini ya mid BB au ikawa kwenye mid BB exactly. Naomba unielewe hapo kwamba unaweza ukaiweka TPW ikiwa kwenye exactly kwenye mid BB au chini kidogo ya nini ya mid BB. Kwa nini nasema chini kidogo au kwenye mid BB kabisa? Tunasema mara nyingi dealers wanakuwa wanajua zone, wanatambua zone kwamba traders wanatumia zone katika kufanya nini? Kuweka take profit zao au kuweka pending order wanaweka kwenye zone. Sasa mara nyingi huwa wanazikwepa zone, hawazifikii. Ndio maana unajikuta mtu anakuambia bwana, market yangu kidogo iguse TP yangu, lakini haijagusa Imeishia sehemu fulani alafu imemrudisha tena kwenye loss au kufunga na stop loss. Sasa kitu ambacho huwa wanakiweka hapo, huwa wanakiweka ni kwamba wanaweka TP kwenye zone, exact zone, ambapo mara nyingi inaweza isifikie mazingira hayo hapo. Kwa hiyo inatakiwa uelewe hicho kitu. Kwa hii ni extreme. Sasa kama ni extreme, inatakiwa ujue kabisa kwamba sasa hapa nimeingia kwenye extreme au nimeingia kwenye MHV. Sasa hicho ukishajua kwamba nimetumia extreme, inatakiwa sasa ujue kwamba TP yangu niiweke either exactly to the mid BB or at the lower of mid BB. Nadhani mmenielewa. TPM hiyo inaeleweka vizuri. Sasa hapo tunakuja kitu cha pili ambacho tunakiita ni nini? Ni MHV. MHV tunasema ni market missing volume. Pale ndio exactly market inakuwa inakuonyesha kabisa kwamba market yetu bwana imeshaishia, haina nguvu kabisa. Kwa muda huu tunapata setup ambayo ina confirm kabisa kwamba this is the time to buy or this is the time to sell. Kwa mfano kama hapa tunaona market hapa ina kumbuka tunasema features kwanza niwape features za MHV, market missing volume. Kitu cha kwanza pia nayo inakuwa na reversal candlestick kama ilivyo kwenye extreme. Kitu cha pili tunasema EMA, moving average ya 5 au 10 zinaweza zikawa positive EMA au negative EMA. Zile nazo zinakuwa zimefunga zote, zipo ndani ya mid lower BB au top BB. Kwa hiyo inatakiwa ujue kabisa kwamba nazo pia zinafunga wapi? Zinafunga ndani ya nini? Ya lower BB au top BB. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa candlestick, zile candlestick reversal zipo ndani ya lower BB, zimefunga ndani, zipo huku, zipo ndani kabisa. Tofauti na huku tuliona zimefunga nje. Kwa hapa tunapata setup ya moja kwa moja ya kubuy kwamba sasa nina confidence ya kubuy hii market kwa sababu nimeona kitu ambacho kinaitwa extreme. Kwa hapo nadhani mnakuwa mmenielewa vizuri. Kwa market hapa ilitakiwa tufanye nini? To buy. Sasa tumebuy kwenye MHV. Sasa hiki kitu ambacho tumekitumia hapa, manake tumetumia complete setup. Sasa kuna vitu ambavyo vinakuja huku. Sasa inatakiwa utambue kwamba je, baada ya kubuy hapa nitokee sehemu gani? Sasa ukishajua hicho kitu, inatakiwa pia ujue kwamba vitu vinavyokuja ni vitu gani. Sasa kwa leo hivi viwili naomba niishie hapa. Pia nitaendeleza na kitu ambacho kinaitwa candlestick direction, candlestick momentum. Pia nitaileta katika video hii hii, nitaiunganisha hapa, ila nitaiupload tofauti kwa sababu ikiwa ndefu sana inaboa kidogo. Kwa hiyo tutumie hii hapa, tafadhali subscribe ili upate elimu yote ya BBMA ili upate kuitumia na unaweza kumfundisha mtu yoyote ambaye utampata huku. Kwa hiyo tutasoma kitu ambacho kinaitwa candlestick direction, tutasoma kitu ambacho kinaitwa strong candlestick direction, candlestick momentum. Tutaangalia hicho kitu na wapi pa kutokea, wapi pa kuingilia, wapi pa kufanya entry, wapi pa kufanya re-entry, na tutaangalia re-entry codes. Watu wanashindwa kuelewa kwamba codes ni zipi. Sasa tutaenda kuzifungua codes kwamba ujue kabisa nimeingia baada ya kutokea nini, na usiingie tu. Watu wengi huwa wanaingia kwenye mid BB alafu wanajikuta wanakaa muda mrefu sana kwenye loss. Sababu ukiingia kwenye mid BB kama market ilikuwa ina buy, inaweza ikarudi tena kwenye lower BB. Sasa ikirudi kwenye lower BB maana yake tena inatakiwa kama ulifanya entry huku usubirie hii market mpaka ije ikukute tena huku. Sasa huo muda unakuwa umekaa kwenye loss sana, alafu wakati muda huo ilitakiwa utengeneze faida kwa wakati wa mwafaka wa kufanya entry ambayo ni sahihi. Kwa na kusi usubscribe ili usije ukakosa kipindi kinachofuata. Utapata notification tu pindi ambapo nitakuwa naweka video zangu. Karibu sana katika channel yetu ya FBI 255. Share na marafiki nao wapate knowledge hii. Asante sana kwa kuwa nami na Mungu akubariki sana. Asante.